Twende moja kwa moja hadi huko Kampala, Uganda, ambapo mwandishi wetu Siraji Mvungi anatuarifu kuwa wataalamu na watendaji wa taasisi za elimu ya juu za nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki wamekutana na wadau wa sekta binafsi katika mji wa Kampala nchini Uganda kujadili namna ya kuwasaidia wanafunzi wanaomaliza elimu ya juu kujiajiri badala ya kuendelea kutegemea kuajiriwa na serikali. Akizungumza wakati wa mkutano huo, naibu mkurugenzi wa muungano wa vyuo vikuu kwa nchi za Afrika Mashariki amesema kuendelea kuwepo kwa malalamiko na kukosekana kwa mchango wa wahitimu wa vyuo vikuu katika kutatua matatizo yaliyoko kwenye jamii ni jambo ambalo linafanyiwa utatuzi. Baadhi ya watafiti kutoka taasisi binafsi wamesema kuna haja ya serikali ya nchi wanachama kuhakikisha kuwa ajenda za malengo ya maendeleo zinakwenda sambamba na zile za kikanda na vile vile kimataifa, hatua itakayorahisisha kufikiwa kwa malengo yenye tija. Lakini vile vile Tanzania, Kenya na Uganda pia zimeingia katika mkutano huo na kuanzia kutekeleza majukumu yake ya mwaka 2002. Baadhi ya wataalamu na watafiti wanaohudhuria mkutano huo akiwemo Profesa Jonathan Steven Mbwana wamesema licha ya wanafunzi wengi kumaliza masomo yao, wengi wao hufanya vizuri kinadharia, hawajaweza kuonyesha uwezo wao kwenye utendaji licha ya kuwepo kwa teknolojia nyingi za kisasa.
Wanafunzi wanapotoka vyuo vikuu lazima waweze kutatua matatizo yaliyopo, na ndio maana huu mpango wetu tunahakikisha kwamba tunaanza na sekta binafsi na tunamaliza sekta binafsi. Lengo hasa ni kuwafanya wanafunzi kwanza wabadilishe mawazo yao kwamba kuajiriwa sio lazima uende serikalini au kwenye taasisi, unaweza ukajiajiri mwenyewe. Kwa tunapoileta sekta binafsi katika ufundishaji, inatuwezesha sisi kuwabadilisha wanafunzi mitazamo yao, na wanafunzi hao wanaweza nao wakitoka wakaweza kufanya kujiajiri.